Asante sana Sudi Shaban kutoka Mwanza. Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA imekabidhi maabara hamishika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu kwa ajili ya kupima ubora wa dawa za magonjwa ya kipaumbele.
Miongoni mwa magonjwa yanayolengwa ni kama vile malaria, kifua kikuu na virusi vya ukimwi, ambapo meneja wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba kanda ya Ziwa, Sofia Muzirai, anasema maabara hii inalenga kusogeza karibu huduma za udhibiti wa dawa bandia kuingia kwenye mifumo ndani ya mkoa wa Simiyu na maeneo jirani.
Fahamu hii ndio hospitali ya rufaa, dawa nyingi nyingi zinapatikana hapa, lakini wagonjwa wengi katika maeneo mbalimbali huku wakishindikana huwa wanaletwa katika hospitali ya rufaa. Kwa tunataka kuamini kabisa kwamba kuna usimamizi mzuri na maabara ya mishika hii haitakuwa inatumika tu kwa ajili ya hospitali hii, itatumika vile vile kwa ajili ya zahanati na hospitali zingine ambazo ziko katika mkoa wetu huu wa Simiyu.
Baada ya kupokea kifaa hicho, mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi anawataka watumishi wa afya wenye dhamana ya kudhibiti dawa bandia kufanya kazi kwa weledi na uaminifu ili kuokoa maisha ya wananchi.
Kwa sababu siku hizi kumekuwa na wimbi la watu kutengeneza vitu feki kupitisha katika njia za chochoroni ili waweze kupata faida zaidi. Sasa niombe uaminifu ukawe kipaumbele hasa katika mkoa wetu wa Simiyu. Kila ambaye ana dhamana aende kuisimamia dhamana yake aliyopewa ili huduma na yale matarajio ya serikali basi aende yakatimilike.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Simiyu Atanasi Ngamba Nkubi anaelezea namna hospitali hii itakavyonufaika na maabara hii.
Tuna uhakika wa kuweza kubaini ubora wa dawa tunazotumia ndani ya hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, katika hospitali zetu zote za wilaya, vituo vyetu vya afya na zahanati, na hata dawa zinazotumika katika hospitali za watu binafsi.
Pia tumepata mafunzo endelevu kutoka kwa wataalamu wa TMDA kanda ya Mwanza, ambapo tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza namna ya kupima hivi vipimo, tumejifunza pia na namna ya kuripoti.
Matumaini, hata kama naleta mgonjwa wangu anapewa zile dawa, nitakuwa na matumaini ya mgonjwa wangu atafanyaje, atapona na anapata dawa iliyo bora na iliyo sahihi.
Nchini Tanzania maabara hizi zipo 26, nyingi zikiwa maeneo ya mipaka ya nchi ili kudhibiti dawa zilizo chini ya kiwango kuingia nchini. Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.
Na sasa tuungane na Adam Damin kutoka